And they had obeyed what he told them, that we will meet.
Na walikuwa wametii tayari yale ambayo walikuwa wamewaagiza.
And indeed they went on the mountain
Na hakika walienda juu ya mlima
where Jesus had directed them
pale ambapo Kristo alikuwa amewaagiza waende,
that they would meet there.
kwamba wangelikutana kule.
Verse 17,
Mstari wa 17,
remember he told them he would resurrect and they would meet.
Kumbuka alikuwa amewaambia kwamba angelifufuka na kukutana nao.
He told them.
Alikuwa amewaagiza.
They were aware.
Walikuwa tayari Wamejua hilo.
Wanajua. Amen. So when he appeared,
Alipoonekana,
verse 17,
mstari wa 17,
when he came and they saw him,
walipomuona akija,
they worshipped him.
Walimsujudu.
The 11,
Wale 11
they worshipped him, but some doubted.
walimsujudu, Lakini wengine walikuwa na shaka.
Of the 11 who had moved with him,
Wale 11 ambao walikuwa wanatembea naye,
who had been the believers of Christ,
wale ambao walikuwa wamemwamini Yesu,
and who had told him that we love you so much, we die for you.
Yaani wale ambao walikuwa wamemwambia tunakupenda sana na tuko tayari kufa kwa ajili yako.
And he had told them that I will die,
Aliwaambia nitakufa,
on the third day I will resurrect,
siku ya tatu nitafufuka Na tutakutana.
and we shall meet. But still they doubted.
Lakini pamoja na hayo walikuwa na shaka.
Of the 11, some worshipped him,
Wale 11 wengine walimsujudu, Lakini wengine walikuwa na shaka.
but some doubted. Jesus being God,
Yesu akiwa ni Mungu,
that's why he mentioned from verse 18.
Ndiyo sababu sasa akawaambia kutoka mstari wa 18.
He already knows some are already worshiping him,
Alitambua kwamba wengine tayari walikuwa na msujudu
and some are doubting.
Na wengine wana shaka.
So he moves closer to them
Anasogea karibu na wao,
and he mentioned these words.
Anasema maneno haya:
All authority in heaven
mamlaka yote mbinguni
and on earth
na hata hapa duniani Nimepewa.
has been given to me. He's declaring that
Yaani anawatangazia
to his disciples.
Wale wanafunzi wake.
He knows in his heart
Anafahamu moyoni mwake,
some of them are doubting.
Amejua kabisa baadhi yao walikuwa na shaka,
They doubt whether he is the one.
Walikuwa na shaka na mashaka kwamba kweli ni yeye aliyefufuka.
Now he has to help them understand
Sasa alikuwa awasaidie kufahamu
that he is no longer even the other one they thought he was.
Yaani si yule waliodhania kuwa ni yeye.
Now he's proclaiming to them that all authority
Sasa anawatangazia, wacha na yale mlikuwa mnafikiria, mamlaka yote
in heaven where you are looking up to,
yaani kule mbinguni mnakotazama, kule mnataka kwenda,
where you want to go, all authority there has been given to me.
Mamlaka yote sasa mimi ndiyo mwenye nayo.
Even here on earth, where you think that I'm no longer around physically, you can do whatever you want.
Hata hapa duniani mnakoishi, yaani hata hapa duniani mnakofikiria kwamba mimi sipo, mnaweza mkafanya mnalolitaka,
I also have all authority over the earth.
Hata ninao mamlaka hapa duniani.
He has declared to them.
Yaani amewatangazieni.
Amen.
Amina.
Amen.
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 We come to the next verse.
Tunaenda mstari wa 19
After introducing him, so of course now he has declared, he has made another introduction to them.
Sasa amejitambulisha kwa kutangaza.
And that introduction is that the one you see here has all authority in heaven and on earth.
Tangazo lake ni kwamba huyu mnayemuona hapa anayo mamlaka mbinguni na duniani.
So the one who has authority in heaven and earth,
Sasa yule mwenye mamlaka mbinguni na duniani,
in verse 19 declares again,
yaani katika mstari wa 19 anatoa tangazo, anatoa amri,
and he commands, "Go therefore,
nenda, nenda sasa,
go therefore, and make disciples of all nations,
nenda sasa, yaani mwafanye watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi,
baptizing them
mkiwabatiza
in the name of the Father
katika jina la Bwana
and of the Son
la Baba na Mwana na hata la Roho Mtakatifu.
and of the Holy Spirit."
All authority.
Andika kwenye karatasi nyuma huko, mamlaka yote.
Go therefore
Nenda sasa,
and make disciples of all nations.
Yaani ukafanye wanafunzi wa wote wa mataifa yote.
Then in that command is another command.
Ndani ya amri hiyo kuna amri nyingine,
Baptize them.
Wabatize.
Baptize them. He was very specific
Alikuwa na nia moja kabisa, namna watakavyobatizwa.
how to baptize them. He said you must baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Aliwaagiza ya kwamba wabatizeni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
For that we have done.
Yale tumeyafanya.
You and I, the evangelists who are here, we have done that.
Wewe na mimi na wainjilisti tulioko hapa tayari tumefanya hayo,
But we have not done enough because we have not gone to all nations.
lakini hatujafanya ya kutosha kwa sababu hatujaendea mataifa yote.
Hallelujah.
Amen.
We have to go to all nations.
Tunahitaji kwenda katika kila taifa.
It might not be you going physically,
Inawezekana usiende wewe kimwili,
but the one you have taught will take and will teach another one, the other one will teach another one.
lakini yule ambaye umemfunza atafundisha mwingine na mwingine atafundisha mwingine, watafika mbali.
All tribes will hear the word.
Yaani kabila zote watasikia.
So as I said that we have been able to do part of that.
Nilivyosema ya kwamba tayari tumeshafanya sehemu ya haya,
But this next verse,
lakini mstari unayofuata
many of us are struggling with it.
na mstari unayofuata wengi wetu hatuendi, hatuna
Many churches are struggling in this.
Makanisa mengi yanashindwa kutekeleza,
And it's the reason why we are moving around with this training.
Na ndiyo sababu tunakuja hapa na mafunzo haya.
So ndugu, soma tena, soma verse 20.
Mstari wa 20, soma.
Na tusikilize.
Mstari wa 20.
Ndio.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Yote niliyowaamuru.
That is obedience.
Huo ni utii.
He's asking you and me,
Anakuagiza wewe na mimi,
every person you baptize,
yaani kila mtu anayebatizwa au unayembatiza,
don't celebrate
usisherekee ubatizo wake
before you have taught him
kabla hujamfundisha
to obey
kutii
all that Jesus commanded.
yote Yesu aliyoyaagiza.
Some of you who are evangelists and preachers,
Wengi wenu ambao ni wainjilisti na wahubiri,
maybe you are suffering the same sickness I'm suffering from.
Pengine mna ugonjwa ule, mnaumwa na ugonjwa ule ninaumwa mimi,
My heart pains me.
Yaani moyo wake unamuuma.
I've baptized very many people,
Amebatiza wengi sana,
but very few I can trace
yaani wachache naweza nikatambua yuko,
that they are faithful in the church.
Lakini ni waaminifu
Many of them
wengi
have gone back to the world.
Wengi wamerudi duniani.
The day I baptized them, I celebrated. I was so happy.
Siku nilipowabatiza nilisherekea sana.
I shared stories with my friends.
Niligawana habari hizo na marafiki zangu.
But after a month or two, a year ago,
Lakini mwezi mmoja, mwaka mmoja baadaye,
you go back, you don't find them in the church.
Unarudi kule unamtazama yule aliyebatizwa yuko wapi?
Some have gone back to drinking.
Wengine wamerudia kunywa.
And you wonder,
Unafikiria ni kwa nini,
what is happening?
Nini kinachotendeka?
And that's the reality.
Na huo ndio ukweli.
This verse 20 is not being taken serious.
Yaani mstari wa 20 hautilii maanani.
We are not spending quality time
Hatuchukui muda wa kutosha
baptizing them and teaching them.
Yaani kuwabatiza na kuwafundisha.
After we have baptized them,
Tunapomaliza kuwabatiza,
we are happy.
Tuna furaha.
We let them to come to church.
Tunawaambia njooni kanisani, na wanaporudi nyumbani
And when they go back, we expect them to come back again.
tunawatarajia warudi tena,
But we are not teaching them intentionally.
lakini hatuna makusudi ya kuwafunza.
So we are here to encourage you
Sasa hapa tunawatia moyo,
that we need to change our strategy.
yaani tubadilishe utaratibu tulionao,
We need to be more intentional
tuwe watu wa kukusudia, yaani kuwafanya wanafunzi.
on discipleship. That's why our training is four fields.
Ndio sababu mafunzo yetu inasema viwanja vinne,
Four fields. Discipleship. Discipleship is very key.
yaani kufanya mwanafunzi, kufanya mwanafunzi,
This one here is very key.
uwanafunzi, uwanafunzi. Hilo ni muhimu sana, uwanafunzi,
Four fields.
yaani viwanja vinne.
That is just as path and strategy to help us.
Yaani hizo ni mbinu tu za kusaidia.
But our target is to make sure everyone is discipled.
Yaani lakini lengo ni kuhakikisha kwamba kila mmoja amefanywa kuwa mwanafunzi.
So this discipled person here
Huyu mtu ambaye amefanywa kuwa mwanafunzi,
will lead to multiplication.
huyu mtu aliyefanya mwanafunzi ataleta kuzidisha, atazidisha.
He will produce another believer.
Atazidisha na kalete na muumini mwingine.
Because I have taught him
Kwa sababu mimi nimemfunza huyu kutii
to obey what Jesus commanded.
kile ambacho Kristo aliagiza.
And what did he command?
Aliagiza nini?
He commanded that go.
Alisema fanya,
Go make disciples.
fanya wanafunzi.
Amen.
Amina.
So I make this new disciple
Ninamfanya huyu muumini mpya,
to obey the command of Christ,
yaani aitii amri ya Kristo,
so that he can also go and make disciples.
ili na yeye aende akafanye mwanafunzi.
So as he makes another disciple, he also does what I did to him.
Akifanya mwanafunzi, na yeye pia anafanya kile kile nilichomfanyia, na yeye pia anapasa kufunza,
He should also teach the one that he has baptized,
mfunza yule ambaye amembatiza,
so that he may also obey
ili na yeye apate kutii kile ambacho Kristo aliagiza.
what Jesus has commanded. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The last part of that verse.
Mstari wa mwisho.
And behold, I am with you always
Na tazama, mimi niko pamoja nanyi daima
to the end of the earth.
hadi mwisho, hadi mwisho wa dahari.
To the end of the age. About it.
Yaani hii ndiyo jinsi tunavyosahau.
You are supposed to go to the next village and preach the gospel there.
Wewe unakusudia kwenda kwenye kijiji jirani kuhubiri Injili,
But you say, I'm not able to go because I don't have A, B, C, D.
na unaanza kusema siwezi nikaenda kwa sababu sina hili na lile.
You have forgotten that Jesus, who has sent you,
Umesahau kwamba Yesu huyu aliyekutuma wewe,
the supplier, the provider,
yeye ndiye mwenye kutoa msaada.
he has said that he will be with you.
Amesema nitakuwa pamoja nao.
And not only one day, but until the end of the age.
Yaani si siku moja tu, lakini hadi mwisho wa dahari.
So let's go.
Kwa sababu hiyo tuenende.